Hapa kuna vita ya red ants na siafu. Red ants zimekuja kucolonize siafu na zinatumia toothpick kama mishale. Kitu hazijui ni eti siafu wamejipanga mbaya. So mbigi wa masiafu alikama akasema hiyo sasa ni kudeclare war. Juu after tu kusema hivyo walitoka na ma Q-tips za kuosha masikio. Kwako unaweza kuwa unaona hii tu ni ya cleaner, lakini kwa siafu this is a very dangerous weapon. Kidogo kidogo wametoa ma aspirin, wameanza kumwagia hizi ma red ants. Red ants zinahepa, zinashindwa huku ni wapi tulikuja. Kidogo kidogo tablets za ARVs zimetolewa na waachia hapo, wakaongeza pia chumvi. Red ants kuona hivyo zikakuja na bano. Wakaacha damage kubwa sana kwa nyumba ya siafu, lakini wakajiua bado. Hapo ndio siafu walikama wakaona tukiendelea kuentertain ama jamaa tutalose kila kitu tuko nayo. Wakaamua kutumia their best weapon. Na their best weapon ni nini? Baluti nani? Cheki venye wanazipanga ni left, right, up, down, center, diagonal, acute angle, choboa, kila mahali. Elewa ma red ants ni mingi zimewazunguka. Red ants nazo zikakamna mananasi. Hii mananasi ni ya kugonga mlango ya siafu ndio ziingie kwa hiyo apartment. Na bigi wao akawapatia orders, vunjeni hiyo mlango. So ziko zile za wase he, wase he, wase he. Huku juu nako waliitana meeting. Juu ni sawa wako na mabaluti, lakini kiberiti yenye wako nayo kuna mtu alivuta bangi nayo, juu imebaki kijiti moja peke yake. Mdosi akasema tutadili na hiyo baadaye. Haya, nani anajua kuwasha hii kitu? Jonte alikuwa tempted kusema ni yeye. Akaona hapo atakuwa amejiseti, so akakanyagia. Akauliza tena, nani anajua kuwasha hii kitu? Kila mtu amenyamaza, hakuna mwenye anajibu. So aliamua kutumia user manual. Kiberiti ya huko iko na user manual. Alafu kuna hii yetu inaitwa kifaru, sijui rhino. Wana expect mtu akuwe alizaliwa akijua kuwasha kiberiti. Komanda after amesoma user manual alipanda na kiberiti na akaenda akaisugua vizuri sana na ikawaka, kamchoma masikio. Alafu akaenda mahali ma red ants zinamuona, awauzie uoga kiasi, juu anajua hii ndio mti wako nayo mbele nyuma. Red ants kuona, hey, hakuna cha moto. Hii si fair, hakuna cha moto. Lakini after kuiwasha haikuenda direct mahali wako, iliwapita kwanza, ikaenda Githurai 45, ikatoka 45 ikaenda Witeithie, ikatoka Witeithie ikaenda Jomoko, ikapitia Kabati Keno, Kabati Keno, ikazunguka na njia ya Del Monte, alafu ndo ikarudi mahali ilikuwa inatumwa. Na ikaua ma-ants mingi sana, ikakasirisha mdosi wa ma-ants. Sasa shida yenye iko ni hiyo kijiti yenye alikuwa nayo ilizima, na mdosi wao akaona hivyo, so aliwaambia twendeni na full force sasa. Hao bado wako wase he, wase he, wase he. Mabano bado zinarushwa kwa wingi. Oh, this time hata walikuja na fork. Watu wanakujadi na vyombo. Ladybug aliona huku kumeharibika. Huyu ndio advisor wa ule bigi wa siafu. So alikuja akawaambia ni mwayo na kitu kama hii mahali. Kuna mende mbili zilikuwa zinabishania, huyu anasema ni yangu, hapana, ni yangu, hapana. Na wakaagree juu unasema ni yako na mimi nasema ni yangu, basi sisi wote tuiache tuende. Na wakaiacha wakaenda wote. Lakini mahali iko lazima nipitie kwa hizi red ants. Niburuke niende hiyo side ingine alafu nirudi nayo. Jonte na bangi zake akakuja kutranslate. Ati ye amesema mu like, mu follow ndio tutoe part 2.